Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Rais TV, endelea kutufuatilia, na leo tumekuja hapa na baada ya hapa ndipo tumemaliza lile jukumu ambalo limekuwa limetuleta kwa siku yetu ya leo, na tulikuwa tunahitaji kuongea na baadhi ya mzazi ambaye amehudhuria katika siku ya leo. Naye si mwingine, ningependa kumkaribisha mzee wetu, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amahoro mta.
Mahoro cyane.
Hama iyi ni TV yacu ya Rais TV yaje ngaha kuri uno munsi. Ndibaza ivyabaye indani wabibonye, kandi hariho n'umwana wawe. Ni giki wobwira abana kwanza abanyeshure, wobaha nk'impanuro abanyeshure bacu?
Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada na rehema zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na swabaze na alidhe na Waislamu ambao watashikamana bega kwa bega kama maswahaba walivyoshikamana mpaka siku ya Kiyama, na asi tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa hao.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Cha kwanza mimi nashukuru kwa jinsi mmetupokea sisi kama wazazi, Allah wazidishie na walipe kila la kheri. Kwa kweli hii kazi mimi naona ni nzuri sana, kwa sababu hii kazi ni kazi ambayo ya wale watu ambao walimlisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao wanafundisha Qur'an, ni watu ambao wanainua umma wa leo na wa kesho unategemea waliosoma Qur'an. Ikiwa Qur'ani hamna, basi na umma utaharibika. Sasa mimi kama mzazi na wasapoti 100 kwa 100, na nilikuwa napenda kutoa wito kwa wazazi wenzangu. Kwa kweli insha Allah hii kazi waiunge mkono, wawaunge mkono kwa hali na mali. Na wazazi wanaweza, ikiwa na nyinyi mtakuwa na support ya wazazi, insha Allah mtafika mbali sana. Na
Unasema jambo la maana kuwa na sisi tunahitaji sapoti ya wazazi. Ni kitu gani unaweza ukawaambia wazazi ambao wana wanafunzi wao wanasomea hapa, wana wanafunzi wao wanasomea katika zingine madrasa, ili nao pia uwahamasishe kuweza kufanya kuwa na sapoti katika umoja huyu wa hizi madrasa? Tungependa uwaambie, uwahamasishe wazazi hao.
kitu cha kwanza naweza nikasema kabla sijawahamasisha ni kwanza wazazi wapende Qur'an, kwa sababu ulimwengu wa leo hususan mabinti wa Kiislamu wanaenda wanaharibikiwa kwa kuwa hawanaga elimu, hawana takwa ndani ya vifua vyao. Inafaa sasa wazazi ndio wako na juhudi kubwa, kwanza waipende dini, waipende Qur'an, alafu wasukume watoto waende kusoma Qur'an. Ili ni jambo la maana sana, ni jambo lizuri. Na kwa kweli insha Allah naomba kila mzazi kokote aliko, kama labda yeye hajawa na mtoto anayeenda kusoma Qur'ani, kwa kweli watoto tusiwahamasishe sana kusoma dunia sana, haya masomo ya kikufari. Na hiyo elimu ni bora, lakini Qur'ani ni bora zaidi, kwa sababu siku ya Kiyama kitakachotetea watu ni Qur'ani al-Karim. Na mtu aliyesoma Qur'ani huwa anakuwa na kinga kubwa. Wazazi nawaomba sana wasapoti watoto wao, washikamane na walimu, walimu wasijisi upweke, waone kama na wenyewe kazi wanaoifanya wazazi wanaipenda na wazazi wanawasapoti inshallah. Ndio chini naomba wazazi wahamasishe watoto wao wasome Qur'ani, na wazazi vile vile wasaidie walimu, nguvu za wazazi na nguvu za walimu ziwe pamoja, pasiwile zalau ya zamani. Unasikia mtu wewe mwanaume anasoma nini? Ule si mwalimu wa Qur'ani. Na ule kijana nimeona ule ni mtu wa Dubai, basi unachukua ule mtu wa Dubai kama yeye ndiye anafaa zaidi ya mwalimu wa Qur'ani. Hapana, hizo fikra potofu zitoke katika fikra za wazazi. Watoto wahimize kusoma sana Qur'ani, na insha Allah Mwenyezi Mungu awasaidie insha Allah.
Insha Allah. Wapenzi watazamaji wa TV yetu pendwa Rais TV, Nuru ya Uislamu. Na imani tumemsikia mzee wetu ambayo aliyotuambia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri, na alitoa wito wote kwa wazazi wote ili kuweza kushirikiana na walimu zao, ili kuweza kushirikiana na watoto zao, kuwasukuma watoto kusoma Qur'ani tukufu. Mpenzi mtazamaji ambao unafuatilia TV yetu pendwa Rais TV, kama uko unaitizama usisahau kuweka like, comment na subscribe. Kama una swali lolote ingia kwenye comment na utauliza. Na kama una ulizo la maana au lolote ambalo unataka kufikishia viongozi wa umoja wa madrasa hii, kuna namba ya video inapoanza utaikuta pale hiyo namba, basi ishike na uweze kuuliza kwa chochote. Na imani mzee wetu aliwafikishia wazazi wenzake ujumbe huyu, na uwe makini, mbora ni ule mwenye kusikia na kuweka kwenye matendo. Endelea kutufuatilia kwenye Rais TV, tutakuletea vitu vingi vizuri na vya kukuonesha Uislamu wako. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani mzee wetu, asante.
Shukrani.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.